Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 16 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Laurenti wa Brindisi, padre na mwanzilishi wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 5 na aya ya 9 hadi aya ya 15. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi. Hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa watu wenye imani tuzae matunda. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha juu ya ufalme wa Mungu kwa mfano wa mpanzi aliondoka kwenda kupanda mbegu katika udongo wa aina nne. Katika kupanda huko anafananisha ufalme wa mbinguni, yaani ufalme wa Mungu, pamoja na imani zetu. Hivyo tuna watu wa aina nne za imani, yaani watu wenye imani wa udongo wa njiani, watu wenye imani ya mwambani, na watu wenye imani ya mibani, na watu wenye imani wa udongo mzuri. Udongo huu mzuri ndio wale watu wenye imani iliyothabiti kwa Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anatupatia mfano wa mpanzi kuelezea pia namna jinsi mioyo yetu ilivyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani tupo watu ambao tangu mwanzo hatulipatii nafasi neno la Mungu, na hivyo tunashindwa kuota na kuzaa matunda yaliyo mazuri. Yaani imani yetu haipo kwa Mungu, na imani yetu ikiwa haipo kwa Mungu, tunafananishwa na mbegu iliyopandwa katika udongo wa njiani ambao ndege wanakula. Yaani shetani anatupoteza katika imani yetu. Lakini tupo wenye imani ya mwambani, ambapo sehemu ya mwamba mbegu haiwezi kuzaa. Hivyo tumetekwa na maisha ya hapa duniani ambayo yametusababisha tusiweze kuzaa matunda mazuri. Lakini tupo wenye imani ya miibani, yaani tunalisikia neno la Mungu, tunajaribu kulishika, lakini tunasongwa songwa na malimwengu, tunasongwa songwa na dunia, tunasongwa songwa na shetani, na hivyo tunashindwa kukua baada ya kuchipua. Imani yetu tunajitahidi kidogo, lakini kwa sababu pengine kujifungia masakramenti, tunaishi uchumba sugu. Huko ndio kutingwa tingwa na miiba, tunashindwa kuwa watu wenye kuzaa matunda yaliyo mazuri. Lakini tupo ambao imani yetu ni ya udongo mzuri, na huo ndio ambao Kristo anatamani imani yetu izae matunda mazuri. Tusipozaa matunda mazuri, hakika hatuwezi kuona ufalme wa mbinguni. Hivyo basi, hii ni changamoto kwangu mimi na kwako wewe pia, ya kwamba tunapaswa kulisikia neno la Mungu, tunapaswa kuzaa matunda, yaani kwa kulisikia neno la Mungu imani yetu inaongezeka, na imani ikiongezeka ni kuzaa matunda yaliyo mazuri. Basi siku hii ya leo tumuombe Mungu atusaidie, tuangalie ni kipi kinachotufanya tushindwe kuzaa matunda yaliyo mazuri. Ni kipi kinachotufanya tushindwe kukua na kuzaa matunda kama Yesu anavyotufundisha tuwe watu ambao mbegu zetu, yaani imani yetu, imepandwa katika udongo ulio mzuri. Mwenyezi Mungu atusaidie imani yetu iwe ni imani thabiti yenye kuzaa matunda, kwa maombezi ya Mtakatifu Laurenti wa Brindisi, padri na mwanzilishi, atusaidie ili tuweze kuwa watu wenye kuzaa matunda yaliyo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.